Best shows ever.
Yo guys, ni Jenny, hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mi hapa hivi by the way naweza sema by the way kiuzima niko fiti, kimaisha ndio naendelea kupambana by the way. Na ngoja nyota yangu nione siku gani nitableziwa pia mimi nikae na furaha kama watu wengine, maana mnaelewa, mnaona hizo skendo ambazo zinaendelea saa hizi hapa na tuko tu ndani, lazima tupigane nazo, maana wanasema ukiyavulia lazima ufanye nini, uyaoge. So yashatendeka na lazima pia tung'ang'ane nayo. So guys, venye niko hapa hivi mnaona like niko tu venye nilikuwa jana, ni mzunguko mihangaiko za hapa na pale, like na try ku find way venye naweza pata brother yangu, like Obina ni kama brother yangu by the way, not even ni kama huyu msee ni brother yangu. Huyu msee amefanya saizi niko hapa, saizi nasimama, saizi naweza ongea bana. So huyo ni brother yangu bana, huyo ni bro. So niko tuko mihangaiko za huku na huko to find out venye tunaweza fanya nini aback. Pia shemeji yangu pale unaona like pia ako missing, wote hatujui wako wapi, lakini sasa ndio tuna try kadri ya uwezo wetu penye tutaweza tuweze kufind kama Obina atakuwa shemeji yangu akuwe, at least na miss ile smile ya Obina akiniambia brother sijui nini nini, hiyo na miss by the way. Bro, salute sana kwa by the way juu umenifikisha mahali penye niko, umenisaidia, umenihelp. Pia mimi saizi ningekuwa nimedhuru, vitu vingi sana zingekuwa zimenidhuru, lakini at least saizi niko fine. So guys, venye niko hapa niko na update. Kwanza nianze na update ambayo ya mwanaume ambaye tulishika jana tukaweka ndani. So mwanaume ambaye tulishika ndani tukaweka ndani alikuwa Jay. So Jay amefika ndani leo, hata nimekuwa huko hivyo bado amehukumiwa. Lakini cha kushangaza Jay pale penye yako haongei. Anaulizwa kila aina ya maswali haongei. Na hapo hivyo ndio shati moja anakuja anasema kuwa Jay basi ni mshirika ama ni muumini mmoja na akina Sally. Maana kama basi Jay haongei, basi tuseme ana kile kibutu cha kukosa kusema ukweli ama ashafanyiwa mambo zao huko ili asiweze kutoboa siri. Maana jana mlisikia nduru zenye alikuwa anapiga pale kama chawa, kama mwanamke mwenye anapigwa kitu sasa anamona. Haya mwanaume lakini unatoa zile manduru kama zote kama hizo zote. So ako pale amehukumiwa, mimi niko pale jamaa ongei, lakini tukifika pale anataka anatuita hadi ananishika mkono. Yaani ni kama kuna something ambayo anataka kuongea lakini ni kama anabanwa na ama anaogopa, sijaelewa. Lakini so leo hii Liam akapiga simu akasema kuwa yeye pia kuna janja janja zake zenye anatembea huko Kitui na ana daktari wake. So akakuja leo kwa interview kwa pia alitaka kuwaongelesha, na the only way angeweza kuwa reach lazima angetafuta Levin so that aweze kuwaongelesha. Amekuja pale tumeongea na yeye, lakini kuna kitu kimoja ambacho amesema ni kuwa Jay sio mganga. Jay yeye ni muumini tu na hii group. So yeye Sally anajaribu tu kupinga hivi kutuchenga chenga so that ndio cause tuweze kuacha kumfuatilia Obina penye yake, kama tuachilie na Obina, maana anajua tu Obina ndio anafanya nini, ndio anazuia Sally kufanya vitu mingi sana huku nje, maana Obina anajua janja za Sally. Ikutosha hiyo maneno Liam alisema aliambiwa na daktari wake, lakini daktari wake akasema yeye hana uwezo wa kumsaidia Obina atoke mahali penye yako. Na sasa tukiwa pale kwa interview, Liam kama bado anasisitiza, anasema eti kuwa Jay si mganga. Sijui ni nini. Ile ndege ilikuwa tu pale pale imezanga tu kukaa. Ilikuja tu tukiona ikakaa tu hapo. Liam akaendelea kuongea hivyo. From nowhere karatasi ikatoka tu hapo hivyo na damu na maandishi iko pale, na hiyo maandishi imeandikwa na damu. Sijui chini wewe chinuo something like that, sijui must die. Saa kidogo hivi tunaangalia ndege penye imekuwa ikatoka. Ikaanza tu kurotate tu kwa vichwa zetu penye tumekaa tu hivi. Kumbuka sisi bado tumezuba, tuko kwa ndege, tunashangaa inataka nini. Kugeuka kuangalia side nyingine, karatasi haiko. So like guys, mimi nashindwa kuelewa like nini inaendelea. Nini ina go on? Like nashindwa Sally, huyu msee hajakukosea. Na mimi kumbukumbu zangu maybe naweza sema ama fikira zangu za haraka haraka, maybe hiyo Chinwo ni jina yake Obina ya ushago ya utotoni. Unajua kila mtu utotoni ako na jina yake. Siwezi jua. Lakini imekuja hapo hivyo ikaandika imaandiko hapo Chinwo must die. So mi guys naweza tu waambia ni mambo yameharibika, but mimi nitaomba tu kitu kimoja.
Jaribu tu kufanya kitu cha haraka tu tuweze kufind venye tunamsaidia Obina. Na mimi niko sure nikifika kwa daktari wako Obina, Obina atasaidika. Niko 100% sure nikifika kwa daktari Obina, Obina atasaidika. Na mimi ndio mtu mwenye Obina pia alikuwa amenitrust na kaadi akanifikisha kwa daktari wake. Mimi na promise hata wafanye nini, hata wafanye nini, wafanye nini, no one atani block. No one atani block. Lazima nifike kwa daktari wake nani? Obina. Na lazima Obina asaidike. Bro, Obina kama utakuja usikie video, bro, tunakupigania, lazima urudi, na ukirudi no mercy. So mimi kinaambia tu guys, kufika kwa Daktari Obina si ati sijui barabara, najua. Lakini na tu shida tu kidogo tu ya kufika huko. Hela tu kiasi tu. Lakini na leo nime request Levin kula according pia nyewe wenyewe mwenyewe mme request hapa hivi tuende live, at least mjaribu kutusaidia penye mtaezewa niweze kufika kwa Daktari Obina, maana na huko nataka tu kwenda kumwona daktari, pia nahitaji hela kiasi na pia is it accommodation ama mahali penye nitalala, kwa sababu lala kwa daktari pia nitahitaji pesa kiasi, na pia food nini na nini, na pia kutravel. So hizo ni vitu ndio nitakuwa tunahitaji, na hizo ndio zimefanya ndio maana sijafika huko. Yaani niko chini kiasi, lakini nikipata na trust na promise nitafika kwa Daktari Obina na mtrust Obina atakuwa salama salama salimini. Tutakuwa live saa 2. So guys, kama kwa roho yako tu nakuomba tu jiunge na sisi tuweze kumsaidia Obina petaezewa aweze kurudi hali yake ya kawaida. Please tuweze kujua pia jambo lake, juu pia aliibiwa vitu. Obina ukirudi bro, fanya jambo vitu zako zirudi, na pia usihurumie mtu hapo amekufanyia unyama na hauna makosa na mtu. Sitaki niongee mingi, lakini kama kawa mnajua kila kitu mnafanya nini mnapata pale kwa Levin. Na sitaki niwadanganye, hata unaona bado niko tu hapa, hata damu imemwagika huko. Na nani anaweza waonyesha? Unaona? Kama unaweza sema maybe na wadanganya, ndio hizi huko hadi damu huko. So hapo ndio hivyo, karatasi imekuwa hapo hivyo na ndio tena ikadisappear. So naweza sema tu imekuwa worse, lakini Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ata help. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, wenye support. Nawapenda sana kama wana Levin TV, wana Janja na wana Obi na good luck. Nawapenda sana, naomba support yenu tumsaidie Obina atoke mahali penyako. Mwenyezi Mungu pia atawajazia penye kitakuwa kimetoka kile kidogo. Shukrani. Na nikimalizia nasemaje? Tuimize tu peace.